Huko Kitale, magharibi mwa Kenya, msichana huyu anajiandaa. Elizabeth Cassidy ni mmoja wa wachezaji chess wazuri zaidi nchini humo. Msichana huyu mwenye miaka 9 anajiandaa kushiriki mashindano ya dunia ya shule ya mchezo wa chess yatakayokuwa huko Panama mwaka 2022. Hii ni hatua kubwa ukizingatia alipoanza hakufikiria atafika hapa.
One day I saw my father playing chess with my uncle.
Siku moja niliwaona babangu na mjombangu wakicheza chess na nilipokwenda shule nikaona watu wanaucheza mchezo huu pia, kwa hiyo nikafurahia kuanza kuucheza.
So when I went to school too, I saw them playing chess. So I was excited to join this chess game.
Tangu wakati huo Elizabeth amepata motisha na alishinda mashindano ya chess ya Afrika Mashariki mnamo Oktoba mwaka jana wa 2020, kitengo cha wachezaji walio chini ya umri wa miaka 18.
Before a major tournament, I always sleep early and I'm always nervous, so my dad always motivates me.
Kabla shindano kubwa huwa nalala mapema na huwa nina wasiwasi, kwa hiyo babangu hunipa motisha.
Hey, Elizabeth, do you want to beat me a game? Ah, sawa. Twende kazi.
Anayempa motisha ni babake Peter Maina. Wawili hawa hutumia muda mwingi wakiboresha mbinu zao za uchezaji.
Ah.
Ila janga la virusi vya korona limeathiri mpango wao wa kufanya mazoezi na babake hawezi kuwa na muda wa kutosha na mwanawe.
Checkmate, I won.
Ah. I had hired her a professional coach, but due to the pandemic,
Nilikuwa nimeajiri mkufunzi wa kulipwa, ila kutokana na janga hili na hali ya kiuchumi kwa sasa imekuwa vigumu.
become very to hire.
Isitoshe sasa hivi anaujua mchezo kunishinda, kwa hiyo mimi kumfanyisha mazoezi ni changamoto.
Plus now she's more advanced than me. So me training her is a challenge.
Janga la virusi vya korona limepelekea mashindano mengi ya chess kuchezwa mitandaoni. Katika mchezo wa chess, bila kumwona mpinzani, kujua hatua atakayochukua ni vigumu, na jambo hili ni muhimu ili kushinda mechi.